Nipo na manager wa The Hub. Nataka nimuhoji mawili matatu hapa, nimpe challenge yangu ndogo ndogo. Mambo vipi?
Shwari vipi?
Kama kawa.
Kama kawa mzee wangu.
Uko sawa?
Niko poa sana.
Bwana mwanangu, nataka nakuchapa challenge kidogo hapa kishikaji.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Najua huwezi kosa mpenzi.
Sure.
Mara yako ya mwisho kumtumia muamala, ulimtumia muamala wa shilingi ngapi?
Yeah.
Acha kumpa cash, kumtumia.
I think ilikuwa nadhani it's 20K, I think so. Yeah. Ilikuwa ni ya vocha, kwa nakumbuka 20,000.
20,000 ya vocha.
Yeah.
Umeomba vocha, unatuma 20,000. My brother, uko sawa?
Yes, ni kwa ajili ya internet. So na believe kwamba unajua ukituma hivyo ana spend for kwa muda wa mwezi mmoja hivi kwa ajili ya bando ya mwezi, so nadhani ndio it's the last amount kwa ajili ya
Yeah. Hela yako cash ambayo ulishai kumpa mwanamke ikawa nyingi sana, shilingi ngapi?
Bahati mbaya kati, unajua mimi nikimpa mtu hela nashindwa sana kurecall kwa maana ya amount kubwa ni ipi na ndogo ni ipi.
Ulishai kumlipia mtu kodi?
No, hapana.
Lakini huwezi kuacha kumpa hela nyingi. Yaani kuna hela ambayo ulishai kutoaga mpaka ipo kwenye kumbukumbu zako.
Da. Sina kumbukumbu sahihi. Nadhani inaweza kawa ni kidogo sana kwa hiyo au kubwa sana, sina kumbukumbu sahihi.
Au mwanangu wewe uongi.
No, hasa kwa level ambayo nimefikia nikisema siongi nitakuwa naongopa.
Si ndio?
Of course, yeah. Kwa hiyo natoa.
Unatoa.
Lakini sio katika ukubwa huo ila natoa.
Asante sana my brother kwa
Lakini pia nikupongeze, umeifanya Arusha kwenye industry yenu hiyo ya urembo. Umeongeza kitu which is very good things.
Si ndio?
Sababu ya beautiness ni ile pia umeongeza ku brand hizi kazi isionekane tu ni kitu fulani cha kawaida, you understand? So umeadd some value kwenye industry ambayo ilikuwa inakuhitaji.
Kabisa.
Unajua hii baseline ipo sana huku Dar es Salaam, lakini umekuja kuongeza kitu hapa Arusha which is very good thing. Na sisi kama The Hub, mimi nina case na nyie na mimi na deal na nyie, nataka nifanye showcase fulani hivi ya nyie watu wa barber shop na nini, lakini ikiwa unajua sisi entertainment na nyie sisi tuna correlate kwa sababu nyie ni about the beautiness na sisi ni sehemu ya starehe. It means ni lazima uje msafi, kama ni mwanaume uje proper, kama ni mdada awe proper naye. Kwa ni lazima wapite kwenu ili waje kwetu.
Kwa kumbe karatiba kapo cha watu wa kwamba ni barber shop na nini na nini, lipati fulani vile kinyamwezi.
Yani inakuwa ni party, watu wanyoa nje, afu kuna music live nini unyamwezi.
Oh, hivyo ndio vitu ambavyo mimi ninavyopenda sasa.
Course, experience, yeah.
Hiyo ndo maana halisi ya entertainment.
Of course, yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya hivyo pia. Mimi ukiandaa naomba niweke niwe miongoni mwao, unanielewa? Tena tu nishirikishe kwa ukubwa ili niweze kusupport kwa ukubwa pia.
Of course. Asante sana Cutting. Hebu hii subiri inakuja. Ni tu mvua mvua hizi cap down. Mimi nakufanyia setup proper pale garden, sababu na proper pale garden na setup moja nataka nifanye ili mtu akiingia apate huduma zote bro.
Imeisha hiyo.
Akitoka tu sehemu apitie pale, atatengenezwa vizuri na cutting master na Mwaisa Barber Shop, then anaingia kupale.
Na tutaipigia sana kelele, wala hata usijali.
Wewe si mtu makini mzee.